Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia manufaa ya lahaja za Kiswahili na tutajikita katika manufaa ya lahaja za Kiswahili kwa lugha hii ya Kiswahili. Kwanza, hukuza lugha kwa kupanua msamiati wake. Pili, hutumiwa katika kusanifisha lugha. Kwa mfano, Kiunguja kilikuwa msingi wa usanifishaji. Tatu, hudhihirisha ukwasi au utajiri wa lugha kupitia mitindo mbalimbali. Na nne, huwakilisha historia ya lugha au chimbuko lake. Na mwisho, hunogeza lugha kwa kutia ladha mazungumzo ya wasemaji mbalimbali. Tafadhali niongezee hoja zaidi pale chini kwenye maoni. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.